Yes, ikiwa leo ni kilele cha wiki ya huduma kwa wateja, sasa hebu tukaangalie ni njia gani au mbinu gani unaweza kuzitumia kuomba radhi pale utakapokuwa umemhudumia mteja wako, aidha iwe ni bidhaa au ni huduma, na ikawa imeenda kinyume na matarajio ya mteja. Sasa kabla hatujafika huko, hebu tukaangalie kitu kimoja, tukafanye vitu kwa practical, tukafanye vitu kwa wenyewe wanasema kwa practical. Kiswahili cha practical kimenitoka kidogo. Tukafanye vitu kwa vitendo. Yes, tukafanye vitu kwa vitendo tusikie inakuwaje. Hapa nawapigia Voda huduma kwa wateja, alafu tunataka tutoe tatizo, alafu tuone wanalitatuaje, tujifunze kwa vitendo. Tunakwenda kuongea na huduma kwa wateja, tuwasilishe tatizo letu, alafu tusikie watatujibu nini. Na unazungumza na Denisi kutoka Dar es Salaam. Kumetokea tatizo moja
Hello? Yeah.
kwamba kila watu wakinipigia wanadai hawanipati na niko hewani. Sasa sijajua kuna shida gani.
Wakipigia kwenye namba hii ya simu?
Ndiyo.
Sawa, naomba tuweze kuangalia ikiwa kama kutaona taarifa zozote. Nikiangalia hauna vikwazo vyovyote, japo ikiwa kama wanaambiwa wanapewa ujumbe gani wakiwa wanakupigia?
Ndiyo. Wanaambiwa namba haipatikani.
Namba haipatikani.
Ndiyo.
Na ni kila mtu akipigia au ni baadhi?
Ni sio watu wote, ni baadhi. Wengine wananipata, wengine wananiambia haipatikani.
Sawa, ikiwa ni baadhi basi naomba utabonyeza namba zifuatazo ikiwa kama kuna changamoto yoyote katika simu yako iweze kuondoka.
Ndiyo.
Utabonyeza alama ya reli.
Ndiyo, alama ya reli.
Baada ya hapo utabonyeza alama ya utabonyeza namba 330.
Alama ya reli 330.
Alafu utabonyeza nyota 00.
Okay, nyota 00.
Alafu reli 0004, alafu reli okay.
Okay.
Natumai umenielewa. Changamoto nyingine?
Hapana, ni hiyo tu.
Nachagua Vodacom na nitakia heri ya wiki ya huduma kwa wateja.
Haya, asante. Okay, sasa kama tulivyoweza kumsikia mtoa huduma wa mtandao fulani ambao siutaji, yes, ya njia alizozitumia kutatua tatizo ambalo limenitokea mimi kama mteja wao. Sasa leo nataka nikuletee njia nne zitakazoweza kukusaidia kutatua tatizo ambalo litakuwa limetokea kwenye huduma au bidhaa ambayo utakuwa umemhudumia mteja na akawa hajaridhika, au ile huduma uliyompatia au bidhaa ikawa imepata hitilafu. Sasa njia ya kwanza utakayoitumia ili kuweza kumfanya mteja aendelee kuwa na matumaini na wewe pamoja na bidhaa yako ni kurejesha uthamani wa ile bidhaa yako. Utarejeshaje uthamani wa ile bidhaa yako? Ni kutafuta njia ya kutatua lile tatizo au ile hitilafu iliyotokea. Unaweza ukakitafutia njia ya kutatua lile tatizo, kwa sababu utakapokuwa umempa mteja na kile kitu kikawa hakijafanya kazi au kikawa kimepata hitilafu, usipofanya namna yoyote ya kurejesha ule uthamani, utakuwa unapoteza uaminifu kwa mteja. Kwa hiyo njia nzuri ya kuomba radhi ni kutatua tatizo lililotokea kwenye kile ulichomuuzia, lakini pia kama inawezekana unaweza ukambadilishia ili kuweza kumfanya mteja aendelee kukuamini na kuweza kurudisha thamani kwenye kile ulichokuwa umemuuzia. Lakini njia ya pili ni kumuelezea tatizo lililotokea. Kama tulivyosikia kwa mtoa huduma wetu pale alipokuwa ananiuliza kwamba tatizo hili limetokea lini, akaanza kunielezea kwamba labda ngoja haangalie kuna vikwazo vyovyote kwenye namba yangu, lakini hakuna vikwazo vyovyote. Kwa hiyo unamuelezea mteja, na faida moja ya kumwelezea mteja tatizo lililotokea, atakuwa anajua kwamba umelifahamu tatizo lake nje ndani, umelifahamu fika lile tatizo lake na huko tayari kulifanyia kazi ili lisiweze kujirudia tena. Kwa hiyo muelezee tatizo kwamba hiki kitu kimetokea, labda kuna changamoto 1 2 3, au ngoja niangalie kuna sababu gani iliyofanya hili tatizo liweze kutokea. Lakini sababu ya nne au njia ya nne ya kuomba radhi na kumfanya mteja aendelee kukuamini ni kukiri lile tatizo lililotokea. Kama tulivyomsikia mtoa huduma aliniambia kwamba Alivyoangalia, baada ya kuangalia ameona hakuna tatizo hilo. Kwa hiyo akasema ataifanyia kazi, na umeona amenipa namba zile kwa ajili ya kuweza kutatua lile tatizo. Kwa hiyo na njia nzuri ya kukiri ni kuomba radhi. Omba radhi kama tatizo limetokea, na omba radhi kwamba muonyesha mteja kwamba ni muhimu. Na njia nzuri ya kukiri kosa ni kuomba radhi, kwa sababu utakapokuwa umeomba radhi unaonyesha kwamba unamjali mteja, lakini pia uko tayari kutatua lile tatizo lililotokea kwenye bidhaa au huduma uliyomuuzia mteja. Kwa hiyo hizo ndizo njia ambazo zitakusaidia kuweza kuomba radhi pale ambapo utakuwa bidhaa yako au huduma itakuwa imeleta itilafu. Lakini njia nyingine ya mwisho ambayo nakupa kama nyongeza ni kumuelezea njia ambayo utaitumia kuweza kutatua tatizo lake. Umemsikia mtoa huduma amenipa njia, amenipa zile namba ambazo nikizitumia itaondoa lile tatizo. Ni njia mojawapo ya kunielezea kwamba nitumie njia gani au yeye atatumia njia gani, na hii inakuwa ni nzuri kwa sababu unakuwa unaonyesha kwanza unamjali mteja, unampenda na unathamini kile alichokuambia. Kwa hiyo ukizitumia hizo njia nne au tano nilizokupa zitakusaidia kumwonyesha kwamba mteja unampenda, unamjali, lakini pia unathamini kile alichokinunua kwako. Kwa hiyo tunapoendelea kusherekea wiki ya huduma kwa wateja, tujitahidi kuwajali wateja wetu, tujitahidi kuomba radhi kwa wateja wetu pale tutakapokuwa tumekosea au pale bidhaa au huduma tutakazokuwa tumewauzia zitakapoleta itilafu, ili waendelee kutuamini, kwa sababu mteja akikuamini ni rahisi kuendelea kununua kwako tena na tena. Na mimi kama mtoa huduma alivyonitakia heri ya wiki ya huduma kwa wateja, na mimi pia nikutakie heri ya huduma ya wiki kwa wateja.